Kwa hiyo Chris Brown haitotokea kufanya kazi ama collab na Diamond.
Haiwezi kutokea, haiwezi kutokea.
Ngoma ya pamoja.
Ngoma ya pamoja haiwezi kutokea.
Never hiyo.
Sijui labda pengine mimi kama nitakuwa kama sipo.
Ngoja kwanza. Haitotokea.
Haitokei kabisa. Haiwezi kutokea.
Yaani ngoma ya pamoja hivi.
Ngoma ya pamoja hivi wagonge ngoma hivi pamoja. Haiwezi kutokea.
Huo ni uongo.
Sasa hivi mpaka Chris Brown atakufanya remix ya Diamond.
Bwana, ngoja hapo, ngoja kwa hapo hapo, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Umesema kwamba Chris Brown ameomba remix.
Afanye remix na Diamond ile nyimbo.
Aliomba lini?
Ameomba jana ile baada ya kutoka Alipata followers wengi.
Bwana.
Huo ni uongo.
Kwani Diamond Simba la Masimba Dangote ni mwanamuziki wa aina gani kwa upande wenu?
Wa Tip Top. Kwa sababu hata nani Chris ka posti kwenye Tip Top.
Huo ni uongo.
Hey hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko poa kabisa. Na siku ya jana uliona kitu ambacho kili happen. Chris Brown mwanamuziki huyo mkubwa kutoka Marekani, mwamba huyo alifanya challenge goma la Komasava la mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa nikaona nije nizungumze na mashabiki hapa.
Ile nyimbo ya kawaida tu. Yaani Chris ndo kaja kuiboost ile ngoma kuwa juu. Mimi ndo nakwambia mwandishi.
Kwa hiyo ngoma lilikuwa jepesi kabisa ile.
Ilikuwa ya kawaida sana. Ngoma ilikuwa ya kawaida sana.
Umeonaje the way Diamond alivyopita humu ndani?
Katika nini sasa?
Katika hii ngoma ya Komasava.
Yes, nikaenda kusalimia tu. Mule kaenda kusalimia tu, habari habari basi.
Huyu ni shabiki wa Harmonize, anasema kwamba Chris Brown ameiboost ngoma ya Komasava. Wewe kama shabiki wa Diamond, hii unaikubali au unaikataa?
Mimi naikataa kwa sababu gani? Walocheza ile ngoma sio peke yake. Adebayo kaicheza ile, mchezaji wa zamani wa nani? Adebayo si unamjua mchezaji wa zamani?
Adebayo.
Cheza Swahili, msanii wa Marekani wa hip hop, tena ipo namba 8. Kaicheza ile Marekani. Kwa hiyo Diamond ni msanii mkubwa sana Afrika.
Platinum.
Kwa mwaka huu kawa namba 1 kwa mwaka huu. Kwa sababu kafanya vitu vingi vikubwa ambavyo vimewapita wasanii wote kina Davido kina nani kwa mwaka huu. Tofauti ya miaka iliyopita na kwa watatu wa pili, kwa mwaka huu kana namba 1. Na bado tena hatua zingine anataka kuwa namba 1 zaidi.
Kwa nini Chris Brown hajapost hii clip kwenye Instagram yake?
Na hiyo ni chaguo lake. Kwa sababu kucheza mara nyingi kwenye TikTok ndo wasanii wengi wanacheza sana kuliko Instagram.
Kwa hiyo Kwa hiyo ngoja.
Instagram anatuma picha tu. TikTok ndo watu wanavodesi.
Kwa hiyo Diamond ni msanii wa TikTok.
Hiyo unasema wewe sasa. Hiyo unasema wewe tu. Hiyo unasema wewe.
Nataka
Wewe unasema wewe. Kaposti kwenye kurasa yake sio kurasa wake.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo ngoma ya ngoja kwanza. Kwa hiyo Komasava ni ngoma ya TikTok.
Sio TikTok. Kaonesha mapenzi yake love. Kwa nini hakucheza ngoma za watu wengine?
Kwani Diamond Simba la Masimba Dangote ni mwanamuziki wa aina gani kwa upande wenu?
Wa Tip Top. Kwa sababu hata nani Chris ka posti kwenye Tip Top.
Kuna jamaa mmoja alicomment jana akasema kwamba Chris Brown amecheza hii ngoma ni kwa sababu Diamond alifanya hii ngoma na wasanii kutoka South Africa. Hii imekaaje?
Ile si collab international. International maana yake nini? Tunafanya collab kwa pamoja. Ni kama timu ya mpira, forward anafunga lakini anapasua pasi. Alotoa pasi na anaonekana kwa Diamond kufanya ile collab, ile kafanya ni collab mchanganyiko wa wasanii tofauti tofauti. Lakini kusema Chris kacheza kwa sababu kacheza ile ngoma kwa sababu Diamond kashirikiana na wasanii wa South, hiyo sio kweli. Kilichofurahisha yeye yale maneno na ule mdundo.
Yaani kwamba
tumsifie Stukizi producer. Lazima tumsifie producer. Producer angekabiti la kipumbavu hata kama kaimba na South.
Unatoka nje ya reli na kuuliza hivi. Sawa kwamba Chris Brown amecheza hii ngoma ni kwa sababu ya Wasauzi ama kwa sababu ya ubora wa ngoma ya Diamond Platnumz?
Kwa sababu ya ubora wa Diamond Platnumz. Kwani Wasauzi wana ngoma ngapi wanaimba kule? Zipo kibao, mbona achezi kazi za Shwalabam na hii? Kwa sababu ya ule mdundo na ile mashairi yaliyoimbwa mule. Kila mtu duniani anacheza, sio Chris tu.
Sawa. Nirudi hapa kwako mshikaji.
Kuna klipu unaweza ukaikuta klipu mtu anaongea fulani na anafanya kitu anaofanya mtu mwingine. Au sio bwana? Yaani mimi mfano mfupi hapa unaona mimi naongea, lakini mimi naongea mtu mwingine ndo anafanya kile kitu. Ile maana yake nini? Inakuwa sisi ndo clip zenyewe hizo.
Kwamba editing au nini?
Editing ndio hicho tuna editing. Kwa hiyo vile vitu ndo viko hivyo. Sio kusema kwamba eti Chris kacheza, zile ni edit tu.
Edit tu zile, hakuna chochote.
Hii ni editing.
Editing tu zile, yani ndio iko hivyo. Alafu nilikuwa nimesahau bwana, kweli wewe kwani mwandishi umenipatia zile ni editing. Yeye huyu bwana subiri basi kwa subiri, subiri basi kwanza.
Ukizungumza, ngoja, ukizungumza editing, subiri blaza, umeongea sana. Umeongea sana. Ukizungumza editing, mimi namfahamisha kidogo, mimi msomi kidogo nimesoma. Ukizungumza editing, ukifanya editing huwezi kurusha kwenye ukurasa wa mtu. Kwa sababu ule ukurasa wa mtu una access yeye mwenyewe, mwenye access ni mwenye ukurasa. Uwezo nikafanya editing ukurasa wako wewe Mzaramo. Yaani nifanyie kufanyia editing wewe, alafu nirushe kwenye ukurasa wako. Mwenye access na ukurasa wako ni wewe mwenyewe, mwenye password, mwenye kila kitu.
Yule hapa pengine kwa sababu ile nyimbo kapiga South Africa na wa South Africa kule wapo wengi, na katika ile nyimbo wapo kweli tumewaona wa South Africa mule, au sio bwana? Inawezekana kajua yeye kaona kumbe hapa kuna watu wanajua kule. Sio, umeelewa sijui. Lakini Mondi na yule wewe hapa sasa hivi hapa tukija kuangalia Mondi hawezi kumjua nani? Chris. Amini mimi nakwambia. Na wala hawajakutana.
Hawajawahi kuonana.
Hawajawahi kuonana toka azaliwe Mondi na toka azaliwe Chris. Hawajawahi kuonana, na kama anabisha aseme.
Mondi
Hawajawahi kuonana, mimi ndo nakwambia.
Diamond hajulikana Marekani msanii wote.
Kujulikana sio kuonana.
Kuonana
Au kujuana. Kujulikana sio kuonana.
wewe unajuaje kama haja
Au kama angekuwa wanaonana na Chris. Tumeona gari hapa limetolewa Marekani, Rolls Royce linaletwa hapa. Na limeonyeshwa hapa. Bwana mimi niko na fulani bwana. Mimi niko hivi na hivi. Mimi nimenunua hiki. Sasa Chris atamuona wapi yule bwana? Yule mtu mkubwa. Sio mchezo, yule sio mtu wa mchezo mchezo, yule mtu mkubwa.
Kuonana ni issue.
Kuonana ni issue. Issue kweli kweli.
Kwa hiyo Chris Brown haitotokea kufanya kazi ama collab na Diamond.
Haiwezi kutokea, haiwezi kutokea.
Ngoma ya pamoja.
Ngoma ya pamoja haiwezi kutokea.
Never hiyo.
Sijui la pengine mimi kama nitakuwa kama sipo.
Ngoja kwanza. Haitotokea.
Haitokei kabisa. Haiwezi kutokea.
Yaani ngoma ya pamoja hivi.
Ngoma ya pamoja hivi wagonge ngoma hivi pamoja. Haiwezi kutokea.
Never hiyo.
Ngoma ngumu, sio mchezo. Yule mtu mwingine. Yule Chris mtu mwingine. Sio mtu wa kumfananisha na Mondi. Humu kwa sisi humu sawa. Kibongo bongo, au sio bwana? Lakini sio kinani wenzetu walikopo nje hawezi wewe usifanye masiara na yule mtu. Yule mtu kwanza kumpata kwenye tabu.
Kumpata.
Kumpata kwenye yule pale shida. Ye mwenyewe akitoka na huko akifika kwa anafikia kwa wale watu wa zamani.
Diamond naye mkubwa unajua.
Diamond mkubwa si humu. Mondi mkubwa kwetu humu. Kweli Mondi kwetu mkubwa.
Nyumbani nyumbani hapo.
Kinyumbani nyumbani humu baridi tu yani ile maisha yanaendelea.
Lakini huko mbele huko.
Lakini sio mbele, huko mbele kuna watu huko babu. Huko mbele kuna watu, sio mchezo.
Bwana, jamaa anasema kwamba haitotokea Diamond kufanya ngoma ya pamoja na Chris Brown. Wewe unazungumziaje?
hii Komasava?
Tunazungumzia kwamba je, itakuja kutokea Diamond kufanya ngoma na Chris?
Ndio nakwambiaje? Lazima itoke. Kwa mfano hii inafanywa featuring na Chris Brown. Diamond featuring Chris Brown, hiyo Komasava inafanyika. Na Chris Brown kwa sasa hivi kwa Marekani ni msanii wanasema sio namba 23. Na pamoja alikuwa kina P Diddy kina nani? Diamond kaonana na P Diddy. Huyu bwana anavyosema Diamond hawezi kukutana na Chris Brown. Chris Brown ni msanii wa kawaida tu.
Ngoja kwanza, umesema kwamba Diamond alionana na, kwa nini Diamond hajawahi kuonana na Chris Brown?
Na P Diddy. Hakukuwa na kazi yote ya kuonana. Kama hukuwa na kazi ya hukuwa na issue naye, huwezi kuonana na mtu. Diamond kana Swizz Beatz, kina Snoop Dogg Dogg, kwa sababu kulikuwa na project ya kufanya. Haiwezekani amfuate Chris wakati kwa hakuna project yoyote.
Kwa hiyo kwa Snoop Dogg alikuwa na project.
Haiwezekani. Kulikuwa na project Snoop Dogg kwa P Diddy, yani wote kulikuwa na project nyingi.
Ziko wapi? Ziko wapi hizo project ambazo Diamond kafanya na P Diddy na Wiz Khalifa, Snoop Dogg?
Zote zile zipo kabatini, inatoka moja baada ya moja. Project kibao Diamond kazifanya.
Wewe umeziona? Maana sio unazungumza vitu wakati vitu havijaonekana.
Studio session tunaona studio session inaonekana.
Studio kukaa studio sio kufanya ngoma bwana.
Ngoma inatengenezwa tunaona.
Wewe vipi bwana? Unaweza ukakaa studio na ngoma usifanye.
Ngoma inafanyika.
Kwani kwa vitu vinajulikana bwana?
Ngoja subiri, huyu bwana anajua habari ya producer. Ngoma inafanyika.
Au
Producer anakaa na manager, tutoe nyimbo hii. Tutoe nyimbo hii. Nyimbo inaweza ikatengenezwa mwaka jana, hakika ikatolewa mwaka huu. Diamond alizipangilia zile international za wasanii wa Marekani kwamba atazipangilia atoe hii baada ya moja baada ya moja. Na ndio maana sasa hivi ana safari nyingi kwenda nje kufanya shooting zile. Kama sasa hivi kaenda Ufaransa.
huu mwaka ngapi? Huu mwaka ngapi? Mpaka wewe unasema kwamba sijui kila siku anafanya nani? Huu mwaka ngapi? Kila siku nyimbo za kibongo bongo si anatoa hapa. Kwa nini asitoe ile pale?
Zipo zinatoka kwa mpangilio zile session hivi.
Haziwezi kutoka kwa mpangilio, hajafanya yule.
Zile sio kundi moja anatoa kila siku.
Yule hajafanya, sema kakaa studio tu ya kina P Diddy na kina nani ndio hivyo, lakini sio kusema kwamba yule kafanya, hajafanya ngoma yoyote.
Zile zinafanyika.
Kwa sababu kama angefanya huwa sasa hivi mwaka wa 4 unaenda huu.
Kafanya studio session hujaona Marekani studio session.
Mbona hatujaona hata ngoma moja kutoka?
Kutoa kwa mpangilio, anatoa kwa mpangilio.
Atoka kwa mpangilio vipi?
Nakumbuka mwaka 2021 Diamond alienda Marekani Wakati wa kugombania ile tuzo ya BET, na sasa hivi tupo 2024. Kwa ni miaka mingapi imepita?
Minne. Miaka minne sasa hivi toka 2023 tena ndo wanne huu. Umeelewa sijui? Mpaka leo hatujaona ngoma yote. Anakuambia kwamba anafanya research, anatoa vijimbo hivi, mwisho wa siku anatoa ngoma hizi hapo za nani, anaonekana kwamba yeye katoa ngoma. Ngoma haijatoka hata moja. Yule kaenda studio, kaenda kukaa, kama kukaa na kaonyesha kwamba ndio maana nimekuambia kitu kimoja. Yule hawezi kukutana na yule pale msanii nani Chris hata siku moja.
Ikitokea Diamond amekutana na Chris Brown, wakati huo umesema kwamba haitotokea kukutana, utaficha sura yako wapi?
Mimi siwezi kuficha sura. Nifiche sura kwa sababu gani? Kukutana unaweza kwenye mziki, wakati wanapiga mziki. Mimi siwezi kuficha sura. Na akificha sura ndo nitajua kabisa kwamba huyu kweli mwanamuziki mkubwa. Akifikia hatua kufanya nani na mziki na yule.
Anajua sasa hivi Diamond jana alikuwa kwenye ndege, unajua anaenda wapi Diamond?
Subiri. Akifanya mziki na yule jamaa, mimi nitajua kabisa kwamba kweli sasa hivi sisi tuna mwanamuziki mkubwa. Lakini kwa sasa hivi bado kukutana na yule. Bado sana.
Kwa hiyo Diamond akifanya ngoma na Chris ndio utajua kweli huyu mwamba.
Huyu mwamba, mwamba kweli kweli, sio mchezo. Sasa hivi yani najua kabisa huyu mwamba. Sasa hivi watu wanakwenda na wakati bwana. Watu wanakwenda na wakati. Umeona bwana? Walikuwepo zamani wanamuziki kibao, kwa hiyo ndio unasema kama anasema huyu kina P Diddy, sio kina nani, sio kina nani huyo alikuwa anasema wewe hapa. Wale wote sasa hivi umri ushafanyaje? Ushakuwa mkubwa. Au sio bwana? Wale sasa hivi wamebaki kuwa washauri tu, sio watu wa nyimbo. Ushaona bwana? Kwa hiyo hata kama kaenda kwenye studio, kaenda kwenye studio kakutana na kina P Diddy wale, yani manake kama vile kaenda kwenda kutafuta ushauri, sio kwenda kutoa nyimbo. Nyimbo mpaka leo mwaka wa 4. Zinatoka nyimbo za kibongo bongo tu hapa. Nyimbo za kule hazitoki. International hazitoki, zinatoka nyimbo za kibongo bongo. Mwaka wa 4.
Alisema kwamba mwaka huu ndo ana collab nyingi na wasanii kutoka Marekani.
Sasa ndo tuzione basi, sio kila siku maneno tu. Kila siku maneno.
Sasa hivi
Tuzione basi hizo international.
Sasa hivi hapo kwenye utayarishaji wa video. Diamond kila siku anasafiri Marekani. Jana yenyewe alikuwa kwenye ndege akitoka Ufaransa, akitoka Ufaransa aenda Ujerumani, akitoka Ujerumani akuja Marekani. Akishakamilisha anatoa moja baada ya moja.
Kwanza leo kwenda Ulaya.
Hawezi kutoa ovyo ovyo tu kama Konde Boy. Yule atoe ovyo ovyo, ana management inayojielewa Diamond.
Yule kwenda Ulaya kwanza leo. Kwenda Ulaya kaanza muda mrefu sana.
Watu wanatoa kwa mpangilio, atoe ovyo ovyo.
Nataka tufahamu kibongo bongo, mwanamuziki yupi ambaye anapeperusha bendera ya muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Hilo swali rafiki yangu aliuliza tatu wa chekechea atakwambia Diamond. Hilo swali hata kuuliza watu wadogo wa chekechea atakwambia Diamond. Hakuna msanii anafikia Diamond, sio Tanzania. Afrika sasa hivi kawa namba moja, nimekwambia Afrika kawa namba moja. Zile ngoma zake mpaka Nigeria sasa hivi zinapigwa Nigeria tu zinapigwa.
Sasa unamsikia wale wanakuambia Afrika kama namba 1.
Wapi? Kwa Afrika yeye ndo namba moja, sio Tanzania. Tanzania utamshindanisha nani hapa?
Afrika kama namba 1.
Unaambiwa jana amekwambia kutoka namba 1 mpaka namba 10 kwenye listi la Tanzania.
Kwa hiyo mwanamuziki, ngoja kwanza.
Kwenye namba 1
Kwa hiyo mwanamuziki namba 1 Afrika ni Diamond.
Diamond Platnumz. Hakuna anazidi. Kwa Tanzania sasa, acha Afrika, atakuja kwa Tanzania. Namba 1 mpaka namba 10. Ukiwachukua utampata Diamond, utampata Konde Boy, utampata Alikiba, utampata Vanny Boy, utampata Zuchu. Kwenye 10 bora na wasanii wanne aliowatengeneza yeye kwa Tanzania.
Sawa. Nirudi hapa. Mwanamuziki yupi ambaye anapeperusha bendera muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Konde Boy tu, hamna mwanamuziki mwingine. Kwa sababu mimi nataka nikwambie Mondi sio mwanamuziki.
Konde Boy kwa nyimbo gani?
Mondi sasa hivi sio mwanamuziki. Mondi kama alikuwa mwanamuziki nyuma huko. Lakini sio sasa hivi. Sasa hivi Mondi yeye mwana mitindo, mwana nini, mwana nini, ana mambo mengi.
Mondi.
Lakini sio kusema kwa swala la muziki. Muziki hamna pale.
Kwa sasa hivi muziki uko wapi?
Hakuna pale muziki sasa hivi uko kwa Harmonize peke yake, sio kwa nani, kwa Mondi. Mondi kuna muziki bwana.
Narudia swali. Naomba nitajie mwanamuziki ambaye anapeperusha bendera ya muziki wa Bongo Flava Tanzania ni nani?
Sasa wewe unamjua bwana Harmonize mwenyewe. Mzee wa ile wa mbavu kubwa.
Neno moja kwa Diamond baada ya ngoma yake ya Komasava kuchezwa na Chris.
Kwanza Diamond sasa hivi kama msanii mkubwa sana. Jambo ngoma ile iliyochezwa na Chris Brown ya Komasava ni ngoma kubwa sana. Tunachomwambia Diamond kabla ile bado, yani kabla haijachuja atutolee ngoma zingine tatu kama zile.
Kabla Komasava haijachuja.
Ikibidi aachie hata za Marekani, collab za Marekani aachie hata mbili ili kuja kuifunika ile Komasava. Lakini pia sidhani kama Diamond anaweza katoa ngoma nyingine kuifunika ile Komasava kwa sasa hivi. Kwa sababu ile imeimbwa lugha tano za international. Ile nyimbo aliyotoa Diamond kwa sasa hivi Komasava kufunikwa kwa mwaka huu haiwezekani.
Naona ndugu yako na kucheka huko.
Kwa maana hiyo nataka kuniambia kwa maana hiyo Mondi hawezi tena kutoa nyimbo tena sasa hivi.
Kwa ile nyimbo kubwa sana ya Komasava huwezi kujua.
Hawezi tena kutoa nyimbo.
Kaicheza Chris.
Ndio maana nimekuuliza.
Watu wakubwa wamecheza kama ile.
Hawezi tena kutoa nyimbo.
Yaani kuifunika hii kwa mwaka huu hakuna.
Kwa hiyo unataka kuniambia nyimbo za Marekani hakuna tena.
Nyimbo za Marekani zitatoka, lakini nyimbo ya kuifunika Komasava mwaka huu sio zake tu. Hakuna msanii yote mwenye uwezo wa kutoa ile nyimbo ya kuifunika Komasava mwaka huu.
Kuna Sensema iliachiwa juzi.
Ile imekufa tayari. Jana tumekufa chali. Vyombo vyote vya habari jana vinamripoti Diamond.
Hey hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.